Kawaida tulianza katika kuzungumzia masala ya swala na tulifika katika kuzungumzia nguzo za swala na tukaizungumzia nguzo moja katika nguzo za swala ambayo ni alqiyamu lilqadiri fil fardhi. Nguzo ya kwanza ni mtu kusimama katika swala ya fardhi, lakini akiwa anaweza. Kama hawezi, taratibu nyingine zitafuata, lakini kama anaweza kusimama, nikasema hakuna superstar katika ibada ya swala. Mtu akaamua leo nataka nikae tu ni swali aliyokuwa nimekaa, swala yenyewe ya faradhi hakuna hiyo, hiyo haipo. Na mtu akifanya hivyo maana yake swala hana, kama ikiwa ya faradhi. Kama swala ya sunna haina shida, lakini swala ya faradhi takriban kama nne. Nguzo inayofuata inaitwa takbiratul ihram. Takbiratu al-ihram ni takbira ya kuhirimia swala ambayo inaashiria sasa ndo naingia ndani ya swala ile, Allahu akbar, ile takbira kama takbira ile ni nguzo ambayo ile huwa ndio inaambatana na nia. Sasa ile takbira ndio inaambatana na nia. Kwa hiyo wakati unasema Allahu akbar, ile Allahu akbar yako ile pale unapitisha ndani ya moyo wako nia ya swala yako, na kule kuiambatanisha takbiratul ihrami na nia ndani ya moyo ile ni wajibu, ni lazima. Lakini kule kuitamka katika kuusaidia moyo, baadhi ya wengine wanasema ni sunna, wanasema ni sunna kutamka ile nia ya swala, lakini usiache kuipitisha nia ya swala yako ndani ya moyo wako, hata kama utatamka kwenye ulimi, kwenye moyo kama hakuna, hamna kitu, kwa sababu ile takbira itakiwa iambatanishwe na nini? Na nia yako. Kwa hivyo nguzo ya pili katika nguzo za swala ni takbiratu al-ihram, Allahu akbar. Na katika takbiratu al-ihram kuna usunna wa kunyanyua mikono wakati wa kuhirimia, ile ni sunna, unanyanyua mikono usawa wa haya mabega, na sio kanyanyua hivi Allahu akbar, sio hivi, unanyanyua hivi Allahu akbar, ndio unafunga swala sasa. Umeona vizuri hapo? Takbiratul ihrami ni nguzo katika nguzo za swala ambayo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu itakayofuata baada ya kushaingia Allahu akbar, itakayofuata ni kusoma suratu al-Fatiha, qiraatu surati al-Fatiha, kusoma suratu al-Fatiha. Kusoma suratu al-Fatiha ni nguzo, na katika mambo muhimu kwa Muislamu ambayo anatakiwa cha kwanza kujifundisha, ajifundishe hata Qur'ani nzima akawa haijui, lakini sura al-Fatiha lazima aijue. Muislamu yoyote analazimika kujua sura al-Fatiha kwa sababu ataswali vipi kama sura al-Fatiha haijui? Nguzo. Kwa hiyo jamani, tukihimizana kusoma, cha kwanza jitahidi ijifunze kusoma suratul Fatiha ambayo ni alhamdu. Lazima uijue hiyo, kwa sababu lazima itumike ndani ya swala na sio kwa khiari, utake usitake, lazima uitumie. Unaelewa vizuri? Sababu ni nguzo. Sura nyingine zote katika swala sio nguzo, ila nguzo ni suratul Fatiha. Muislamu ajifunze suratul Fatiha, aijue kusoma alhamdu, ajue yote, na anatakiwa aijue suratul Fatiha hata kama aswali hajaamua kuswali leo, siku yote nitaswali, lakini ajifunze suratul Fatiha aijue. Yaani akaina siku akiamua nataka nirejee kwa Allah, nataka nitubie ni swali, basi wakati anaswali ajue katika miongoni mwa vipengele vinavyomlazimu ni kusoma suratu al-Fatiha. Baada ya Allahu Akbar, kinachofuata ni kusoma alhamdu. Sasa hizi nguzo nyingine hizi za vitendo hizi hazina kazi, kwa sababu unaweza hata ukaenda msikitini ukawa unawaangalia watu tunaweza wameinama na wewe ukainama, wameinuka na wewe, lakini katika kusoma sura al-Fatiha inatakiwa usome mwenyewe, na katika kusoma lazima ujifundishe. Maana yake huwezi ukamtazama mtu anavyosoma yeye na wewe ukaweza kusoma hapo hapo, haiwezekani. Ila kwenye vitendo unaweza kumtazama mtu akiinama na wewe ukainama, haina shida. Inaeleweka vizuri? Kwa hiyo sura al-Fatiha kuisoma ni nguzo katika swala, lazima tujifunze sura al-Fatiha tuijue. Kwa hiyo hapo sasa nitoe wito, kila ambaye bado sura al-Fatiha inamletea matatizo kwenye kuisoma, ajitahidi sana kujifundisha sura al-Fatiha, aisome kwa ufasaha ili iweze kumsaidia kumpushi katika ibada yake ya swala, kwa sababu usahihi wa ibada ya swala inatakiwa sura al-Fatiha lazima isome. Sasa basi, swali linaweza likaja, haya, Mimi sijui kusoma surati Fatiha, sijui, labda najua kul huwallahu, lakini alhamdu sijui kuisoma yote. Basi sheria inamruhusu katika sehemu ya surati Fatiha aisome hiyo kul huwallahu kwa wastani wa aya 7. Kama akirudia mara tatu itakuwa zimetimia aya 7. Kama surati Fatiha anaweza akaisoma hiyo, wakati huo anajifundisha surati Fatiha. Ajui hata sura nyingine ambayo anaweza akafidia kwa niaba ya surati Fatiha, ajui. Basi sheria inamwambia atafute uradi, uradi ambao anaweza akausoma ukaendana na idadi ya aya zile za sura al-Fatiha. Mfano subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhana, akarudia rudia kwa kiwango ambacho kwa hapa inawezekana sura al-Fatiha ikawa imetimia, anakadiria. Hajui hata huo uradi kabisa, asije akasema sasa akifunga swala Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hiyo halipo. Hilo la Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hilo halipo. Au akatafuta lugha yoyote ile akasema hapo, anasema anazungumza na Mungu, hapo hakuna, sio mahala pake, bali anachotakiwa akae kimya kwa kiasi cha muda ambao panakadiriwa lau atasoma sura al-Fatiha anaweza akawa amemaliza kwa muda huo. Kwa hiyo kama atakuwa katika jamaa, basi atakuwa ipo kimya tu, asisome kitu chochote, akae kimya. Na kama anaswali peke yake, basi atakadiria kwa muda wa kusoma sura al-Fatiha. Kwa hiyo atamfuata mtaalamu, atamuelekeza, lakini wakati huo anaendelea kujifundisha, asiridhike kwenye hali hiyo, aendelee kufanyaje? Kujifundisha. Akishajua tu udhuru wake, dharura yake na kwa mwisho pale. Baada ya hapo tena anatakiwa asome sura al-Fatiha, afuate utaratibu kama unavyohitajika. Sura al-Fatiha jamani, ni nguzo katika ibada ya swala, lazima. Nguzo hii ni nguzo ngapi? Ya tatu, eh? Nguzo ya nne, arukuu. Baada ya kusoma sura al-Fatiha, nguzo inayofuata ni kurukuu, kule kuinama. Unaelewana vizuri hapo? Allahu akbar, unakwenda kuinama kwenye magoti, unashika magoti unainama. Sasa hapa pia katika kuinama hapa inategemea na dharura. Kama huna dharura, utaratibu wa kuinama, unaona mikono hii inatakiwa inyooke, hii inyooke. Nitatoa mfano hapa, mikono inyooke na hii miguu pia inyooke, unaelewa vizuri hapo? Na huu mgongo nao pia unyooke, yani kiasi ambacho kama unaweka ubao kati ya kichogo na mgongo unanyooka, sio kichwa kimeinama hivi. Usiinamishe kichwa hivi na wala usiinue kichwa hivi. Kwa hiyo utaratibu wa kurukuu pia, kama hauna dharura. Kama unayo dharura, mwingine ana dharura, kuinama hawezi, mgongo unamuuma, hasa kama watu wazima kama hawa wazee wetu, basi yeye atainama kwa kiasi anachoweza yeye. Atainama hivyo kwa sababu uwezo wake ndio umeishia hapo, anaruhusiwa. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambaye uko vizuri, springi zote zinafanya kazi vizuri, basi fuata utaratibu wa kuinama unaokubalika katika ibada ya swala. Umeelewa vizuri? Hii ni nguzo, lakini pia unaongezea na nguzo nyingine hapo hapo inaitwa atumaanina fihi, kutulizana katika ile nguzo. Atumaanina fihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ndio unanyanyuka, sami Allahu liman hamid. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo baada ya nguzo hiyo inayofuata ni ile nguzo ya i'tidali. Nguzo ya i'tidali ile kurudi kule katika kisimamo chako ile sami Allahu liman hamida. Sasa kuna angalizo moja hapo inabidi nilitoe angalizo kwamba tunaposimama sami Allahu liman hamida pale, katika moja ya angalizo la msingi sana kama mwenye kuswali atakiwa ajue, sami Allahu liman hamida pale kuna usuna wa kunyanyua mikono. Sasa kuna wengine katika unyanyua mikono sami Allahu liman hamida anautofautisha unyanyuaji wa mikono wa sami Allahu liman hamida na unyanyuaji wa mikono katika ile takbiratul ihram. Takbiratul ihram tukinyanyua mikono lazima tunaweka hivi usawa mabega, Allahu akbar, si ndio? Basi pia hata tukinyanyuka kutoka katika ile rukuu, ukinyanyua mikono nanyanyua hivyo, sio hivi. Yaani wengi tunafanya hivi, sami Allahu liman hamida, tunanyanyua mikono ikawa tunaomba dua. Wengi tunafanya hivi, uongo? Na wengi tumezoea, yani kama ni ada ambayo ishazoeleka kwa wafanya ibada wengi. Sami Allahu liman hamida ananyanyua mikono hivi, hainyanyuliwi hivi shehe. Mashehe zangu, sunna kunyanyua mikono, lakini sio kwa utaratibu huu. Ule takbiratul ihrami ndio unanyanyua mikono katika itidali vile vile hivi, sami Allahu Liman hamidahu, sawa, alafu ndio unakwenda. Umeelewana vizuri hapo eh? Eh, hatunyanyui hivi, tunanyanyua hivi. Washehe, mnanielewa? Ndio utaratibu huo ambazo nimeona leo ni share na nyinyi na niishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, maswali mawili matatu kisha tawanyike. Naam.
Na imamu ile au mpaka ikamilike au imechelewa.
Haya, mmemwelewa vizuri swali lake.